Ibrahimu yeye alipokutana na Mungu kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9, Mungu alimhamisha katika nyumba ya baba yake. Walikuwa wanaabudu miungu, vinyago, miungu, nyumba ya baba yake. Walikuwa wanaabudu mizimu, waganga wa kienyeji. Mungu akamwambia, toka katika nyumba ya baba yako, acha kila kitu, jitenge na watu nyumbani kwenu. Akamhamisha, akampeleka katika nuru. Paulo anatuandika mtume kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, anasema tumehamishwa katika ufalme wa giza, katika nguvu za giza, tumeingizwa katika nuru la pendo la Kristo. Ndivyo Ibrahimu alipohamishwa katika giza, nyumba ya baba yake, na kuingizwa katika pendo la Kristo, kuisikia na kuiamini sauti ya Mungu. Amesema, andika Mwanzo 15 mstari wa 6, amesema Ibrahimu alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu wakati gani? Alimwamini Mungu kwenye Mwanzo sura ya 12. Alipoambiwa toka nyumbani mwa baba yako, aliamini. Biblia inasema alienda kule ambapo hajui anaelekea wapi, ila kwa kuwa alimwamini Mungu alienda tu. Kuna mambo mengi yanahitaji kujadiliana na Mungu, anahitaji kumreason Mungu, kumquestion Mungu. Tunapaswa kutii sauti ya Mungu sawa sawa na alivyosema. Yuko mtu anaitwa Isaka. Kuna wakati taifa la Israeli lilikuwa lina njaa. Ukisoma Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim baba yake. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Ukisoma kama mstari wa 5 na kuendelea utaona Mungu alimkataza Isaka asiende Misri, akamwambia kaa katika nchi ya ugenini, nchi nitakayokuambia, nitakubariki, nitakufanikisha katika hiyo nchi ya ugeni. Mungu akamfanikisha katika mazao, katika kilimo, katika ufugaji, akapata utajiri mkubwa nchi ya kigeni. Ila mawazo ya Isaka ilikuwa yaende wapi? Misri. Mungu ni Mungu anayetuwazia mema hata katika eneo la umiliki na mafanikio ya mikono yetu. Tukimsikia vizuri na kumwamini na kufanya sawasawa anavyosema, Mungu anatupeleka sehemu ya mafanikio. Mungu anatupeleka sehemu ya kuinuliwa, sehemu ya kutukuka. Tumsikie tu yeye anasema nini. Yuko mtu anaitwa Yakobo. Mara ya kwanza Mungu alijifunua kwake baada ya kubarikiwa na baba yake Isaka na kuachiliwa. Alipoondoka alifika mahali akachukua jiwe akalala, akapata njozi, akaona ngazi, malaika wanashuka na kupanda. Aliposhtuka katika yale maono akasema, hakika mahali hapa ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Mungu. Akapaita Betheli, Mwanzo 28. Mahali hapa ni Mungu anakaa. Mwanzo 32 alitokea tena na Mungu, Mungu akajifunua kwake, akapaita mahali pale Penieli, mahali palipo na uso wa Mungu. Nimemuona Mungu mahali hapa. Mungu akikutokea, Mungu akikutana na mwanadamu, kuna namna analeta mabadiliko katika maisha ya huyo mwanadamu. Musa kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu alifunua kwake katika namna ya kimalaika. Malaika alitokea katika kichaka, kichaka kikawa kinawaka moto wa kiteketei, akasema naye, akamtuma kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli waliokaa utumwani miaka 300 na maisha ya Musa ndipo yalipobadilika na ndipo akawa ni mtu mkuu hapa chini ya jua. Wako watu ambao Mungu alijifunua kwao tokea wakiwa tumboni, akina Samson, kwa ajili ya kazi maalum walioitiwa kuwaangamiza Wafilisti. Wako akina Yohana Mbatizaji, wakati Maria aliyekuwa bikira ambaye sio bikira tena alipokumbatiana na Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji, Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa ndani ya Maria, alimtia joto, akamvuvia Roho wa Mungu Yohana Mbatizaji tokea akiwa tumboni, kwa ajili ya kazi maalum, kuandaa njia kwa ajili ya Masihi kuja kuzungumza kwa habari ya toba. Kwa hiyo kuna watu kabisa wako hapa tupo, ambaye Mungu alitukusudia tokea tukiwa matumboni mwa mama zetu kwa ajili ya kazi maalum tunapozaliwa Mara nyingine ni kutokujua tu, yakini Mungu anasema na wazazi wetu, anasema na walezi wetu, lakini kwa kutokujua wale watoto wanalelewa pasipo kujua hatima yao ni nini hasa hapa chini ya jua. Ila wazazi ambao wako sensitive, wenye roho wa Mungu, wanamsikia Mungu, wanajua kabisa mtoto huyu ni nani, huyu Mungu amemwitia kwa ajili gani, na huyu amemwitia kwa ajili gani. Ni vizuri kumuuliza pia Mungu ili ujue namna gani ya kuwaombea hao watoto uliowazaa. Katika uwepo wa Mungu, Biblia inasema kuna furaha tele, hakuna huzuni, kuna amani, hakuna confusion. Yoyote aliyobeba uwepo wa Mungu, tutauona upendo, upendo la Mungu, hatutaona chuki. Amezungumza mtumishi Kalebu hapa kama mnenaji wa kwanza. Katika uwepo wa Mungu kuna furaha, uchungu na chuki haitokani na roho wa Mungu. Biblia inasema palipo na roho wa Mungu hapo pana nini? Pana uhuru. Ukiona hauko huru ndani yako, ujue tayari kuna roho nyingine ishakutembelea, ishafanya makao ndani yako. Palipo na roho wa Mungu pana ulinzi. Shetani hana chance. Nisikilize vizuri.